Wakizungumza baada ya kuwasilisha ripoti ya kipindi cha miezi 6 Januari hadi Juni huko katika ukumbi wa Kilimo Wete, maafisa wa taasisi ya Blue Alliance wamesema kwa kipindi hicho taasisi imetekeleza na kuratibu mambo mengi ya hifadhi ili kusaidia jamii kuweza kunufaika na rasilimali za baharini kwa maendeleo ya sasa na baadaye.
Ni uanzishwaji wa mashamba makubwa ambayo yatamilikiwa na kampuni ya AquaHub, ambayo yatakuwa mashamba hayo yatakuwa na square mita 50,000. Mashamba haya tutayajenga katika sehemu mbili kuu, ikiwemo site ya Makangale Vumawimbi, tutajenga shamba moja ambalo litakuwa na square mita 50,000, lakini pia tutajenga shamba lengine ambako ni Fundo maeneo ya Ngagwa. Pia tutajenga shamba hilo ambalo litakuwa na urefu wa kilomita 50,000. Lakini licha ya hivyo, tutawawezesha jamii husika kuwajengea mashamba yao madogo madogo ili na wao waweze kupata shughuli ya kuendeleza katika maisha yao.
Kuzuia mambo ya uharibifu, uvuvi haramu, kutumia njia ambazo sizo katika shughuli za uvuvi. Na pia wengi wameelimika kuwa eneo likishafanywa hifadhi kwamba hapa hatutakiwi kuvua katika maeneo haya. Kwa hiyo kidogo inaonekana kwamba wanajamii saizi wanashirikiana na hili wako nalo kwa pamoja, wamelikubali kwa kiasi.
Mapema akifungua kikao cha wadau wa hifadhi ya bahari, afisa mdhamini Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Dr. Salim Mohamed Hamza amesema hifadhi ya maeneo ya bahari inatekelezwa kwa mashirikiano makubwa ya Blue Alliance pamoja na kamati za shehia, sambamba na kuwataka watendaji wa taasisi hiyo kukava maeneo yote waliyokubaliana.
Kwenye eneo la uhifadhi wa Peka kuna shehia. Sasa kwenye shehia mule tukasema shehia ni eneo dogo. Kwa hiyo tutengeneze kitu ambacho angalau kutakuwa na kamati kubwa tunaita CMG, ambazo hizi zitasaidia kuibua mambo yambo kwenye shehia, lakini angalau kwa pamoja. Kwa kwenye eneo hili la zoni hii ya Peka kuna kamati 6. Sawa eh? Au tunasema kuna zoni 6. Sijaona ripoti inayozungumzia maeneo ya Mtambwe kidogo hapo na kwingineko. Kuta ripoti ya science ni eneo lile pale lile kutoka Fundo kidogo mpaka kufika Makangale mpaka kufika Mnarani. Huku kwengine hatuna ripoti. Kwa nini? Au hatuna science huku? Sawa eh? Kwa hiyo naomba ili tunapokuja siku nyingine katika mipango yetu tuhakikishe kwamba sisi mkataba wetu umeanzia Mtambwe kusini mpaka. Kwa hiyo tunapofanya shughuli zetu tuhakikishe tuna consider maeneo yote. Pale mwanzo tulisema kwa sababu tunaanza.
Akitoa maelezo, katibu tawala wilaya ya Micheweni Sheha Mpemba Faki ameipongeza taasisi ya Blue Alliance kwa utendaji mzuri. Nikiripoti ni mimi Asha Salim.